Kwa kweli naomba anapochanjwa tusimame wote, yaani hii naiomba kwenu, na nikisema moja mbili tatu tupige makofi mengi na vigelegele wanaoweza. Hii ni heshima kubwa sana, nimeomba kwa sababu si kwamba nimekusumbua.
Unapita mbele unaweza ukakosa picha.
Chanjo inachukuliwa na ile dawa, bibi ana jina lake sijui nani, Zerakano anaweka mkono wake, moja mbili tatu, makofi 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 makubwa sana.
Yaani Banji, wewe mbona bibi yako achanjwa huko, njoo ukae huko.
Banji njoo ukae na bibi tafadhali, na baba njoo.
Na baba njoo.
Naomba cheti chao kiandaliwe.
Na yule mjukuu. Haya.
Asante sana. Hatua ya kwanza hiyo, tunaomba kabla ya chanjo mikono yako tafadhali sana. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapo kuna sanitizer, ni vizuri sana kila wakati tuonyeshe matendo haya. Kila unapofika kutoka, ina maana kwamba kulikuwa na uwezekano. Inafunguliwa chanjo ile. Asante sana. Naomba useme. Hapo kidogo. Sasa jamani, wale kama alisema yote, hii ndio chanjo. Anaitoa kwenye boksi, makofi na vigelegele, chanjo yenyewe ndio hii hapa. Janssen COVID-19 vaccine. Shukrani. Hatua inafuata. Naomba mpite mlangoni tafadhali hapo. Asante sana. Sasa wale wataalamu tafadhali, karibuni. Tunategemea makofi na vigelegele kwa sababu ni uzinduzi. Moja, mbili, tatu. Makofi na vigelegele kwa uzinduzi wa chanjo ya COVID-19. Asante sana. Shukrani sana.
Au sijalie ikaonekana kwamba kisindano.
Hakikisha pamekauka. Na kinachofuata ni mganga mkuu sasa atamkabidhi cheti. Dada, angalia kabisa kwenye mkono kwanza kama amekaa sawa. Yale maudhi madogo madogo tuliyosema ni pamoja na kuchanja, na hakika umechanja vizuri, tukusifu sana. Sasa Mheshimiwa mganga mkuu, ngoja afunge shati lake vizuri sana, maanake kuna pressure. Akishamaliza atapokea cheti, na ni hivyo itakavyokuwa kwa watu wote. Na ile utomaso aliyosema, nafikiri COVID ile chanjo sio maji kama alivyosema wengine, ni ile ile aliyotoa. Kwa hiyo habari ziende kama zilivyokuwa. Anapopokea cheti sasa, tumpigie makofi mengi sana. Anapopokea cheti chake, kwa kweli tumpigie makofi mengi mengi kabisa. Huu ndio uzinduzi wenyewe. Daktari mganga mkuu anatoa cheti kile. Dr. Magoma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, apokea cheti hicho ukiwa sasa ni pioneer wa mkoa huu. Makofi na vigelegele tena, asante sana. Ulisema sema ukataja watu ambao lazima waendane na wewe hapa, nafikiri ndio sasa.
Vifaa vile vingine hamishieni hapa kwa maana viongozi wetu mpaka wamalize, alafu tutaendelea kule. Shukrani. Kuna waandishi wa habari mnamcheka rafiki yangu. Vipi? Mavunde. Mavunde ndiye kila kitu hapa. Wewe ngoja tu. Asante sana. Kuongoza wananchi kazi mchezo. Lazima tuwavulie maji wengine, eh? Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya wengine pokea hiyo, ni kwa niaba ya wananchi wako. Sijawahi kuona mtu anachoma sindano na tabasamu, ni huyu tu. Pigeni makofi tafadhali sana. Wengine wote wanakaza uso, lakini mheshimiwa anatabasamu. Naomba cheti chake tafadhali apewe. Mganga mkuu, naomba pokea cheti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, cheti chako hicho. Asante sana. Anayefuata tafadhali sana kwa kadri alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.
Mavunde. Waandishi wa habari wote Mavunde. Haya, semeni mwingine. Semeni amechoma vizuri. Huyo huyo original kabisa. Naye amesabatamu katika watu wachache ambao wamepata sindano wakasabatamu, ni mmoja wao. Shukrani. Mwingine tafadhali. Asante Mheshimiwa kiongozi wa dini. Asante sana. Mheshimiwa Sabano amalize.
Asante sana katibu tawala kwa kuwa ngangari. Shukrani sana. Ina maana kabisa viongozi wote lazima waweze kuchukua jukumu hili. Asante sana. Inachomwa katibu tawala mkoa anapata naye chanjo yake, na baada ya hapo pigeni makofi tafadhali. Unajua mganga mkuu ungekaa kwenye nafasi nzuri ya kumkabidhi rais wetu cheti chake tafadhali sana. Hiki cheti ni muhimu sana, akaonekana kupokea. Anayefuata mwenyekiti, katibu, tunaosema viongozi wetu waweze kupokea chanjo hii vizuri. Msaidieni, msaidieni mwenzenu jamani, mpaka arudi tena. Msaidieni kama ni kutoa, mnikabidhi kitu watu waende haraka.
Labda MC watakapomaliza viongozi kwa maana ya Mama Fatuma Tafik, Mheshimiwa Mavunde, alafu Mheshimiwa DC, viongozi wa dini wakimaliza, yule bibi mwenye miaka 90 awe kipaumbele cha kwanza,
Ndio. Asante sana mkuu, nitafanya hivyo.
na bibi na wale watu wazima wote walioko hapa, kuna bibi, kuna babu, tuwape hiyo special kwa maana kwamba waweze kuondoka kwenye mazingira hayo.
Mkuu, asante, nitafanya hivyo. Wataalamu saidianeni.
Na RMO atakuja, maana wasio wakasema mbona daktari wa mkoa hajafanya. Kwa hiyo RMO aende.
Asante, naomba cheti tafadhali sana.
Na wenye uniform
Kola sasa unajua mwenye sawa kabisa.
Nani? RMO. Bibi anaweza katumia hapo. Nani? Hapo hapo watamfuata hapo. Watamfuata hapo. Yeah, wote wetu hapo.
Shukrani, shukrani.